Tunafanya naona iko mbili, tukifanya inakuwa ngapi? Oh, good. Kisha tunafanya tuna repasser kidogo, tunafanya hivi, tunakunja. Tukitaka kukunja ndio kwenye doublure inaanzia kupanda hilo.
Jambo mtazamaji wa Power TV ambao unazidi kutufuatilia kutoka maeneo tofauti tofauti, na hatimaye hujambo hapo ulipo unapotufuatilia. Niite Uwezo kutoka hapa Power TV Sweden. Shukrani kwa kuwa pamoja na sisi kwa kipindi hichi kizuri zaidi sana ambacho tumekuletea, kipindi kitamu ambacho ulikuwa nakitegemea kukipata. Najua ni muda mrefu zaidi sana ulikuwa unahangaika na sehemu ya kushonea nguo zako na mahali gani ambapo unaweza ukajifunza masuala ya ushonaji. Kwa hivyo siku ya leo nimekuletea mtaalamu wa kushona nguo nzuri zaidi sana. Ehe. Basi kabla ya kila kitu nitaenda kumgei microphone, ataenda kujitambulisha, atasema yeye anaitwa nani na anatokea wapi na anaishi wapi zaidi sana. Ehe, habari yako mama?
Mzuri, ndio.
Uko salama? Labda watazamaji wa Power TV wangependelea zaidi sana kufahamu unaitwa nani vile?
Okay, kwa majina naita Bernadette Butoi.
Bernadette Mutoi, umetokea wapi mama?
Mimi nimeishi hapa Linköping Skäggetorp.
Skäggetorp.
Ya,
Asante sana. Labda wangependa kuhitaji kufahamu zaidi sana talenti yako ni gani zaidi sana?
mimi nashona manguo za Afrika, model of fashion Africa mimi naweza. Ya.
So Mama Bernadette, labda watu wangependa kujua pale, unajua mama kama nyie hivi mna vipawa vingi vingi zaidi sana, labda wangependa kufahamu ulianza kushona mwaka gani?
Niko na miaka mingi, niko na miaka 20 napita ya experience, niko na hii mwa hii kazi inapita kidogo.
Venta. Miaka 20. Na staili gani ya nguo ambazo unashona?
Nguo za wamama hizi tunaita malibaya, na ninaweza hata kuna mamodeli mimi mwenyewe mimi naweza ku create ya kuna zenye na create, kuna zenye naangalia ku wengine wame create na mimi nafanya exact, na kuna zangu mimi mwenyewe natosha mkichwa na zinatoka vizuri na zinafurahisha.
Vizuri sana mtazamaji wa Power TV, najua ulikuwa unahangaika zaidi sana na sehemu ya kushonea nguo zako. Kwa hivyo tumempata fundi maalum kutoka hapa maeneo ya Linköping, ndipo anapopatikana.
Ndio.
Kwa hivyo watu wakipenda kuleta nguo zao kwa libaya moja unashonea kwa pesa ngapi?
Ya, ile ni siri ya kazi, inakuwa kitu inakuwa privé.
Prive. Mama Bernadette, labda unaweza ukatupa siri gani zaidi sana kipindi ulianza kujifunza kushona? Kwa sababu mimi naonaga kama kushona inakuaga na ugumu ugumu kidogo hivi nini.
Aha.
Yes.
Hii kushona iko kama kipaji cha familia. Mimi sina mwalimu. Nilikuwa nikilota, niko nakata nguo na nikitia kwa mashine pratique inatoka model. Mimi sina mwalimu wa hii kazi. Maana familia yetu yote tuko watayari.
Oh, yani.
Niko dadangu hata mwenyewe iko Kinshasa. Hii kazi shamuunisha. Ya shona ya ya ministre, ya president. Ashajenga manyumba na manyumba juu ya kazi ya kushona. Maana si ni kipaji.
Yaani ni kipaji cha nyumbani.
Niko na kakangu ya kikushonea vest tutasema toka Italy.
Toka Italia.
Ashonea robe mariage tutasema toka Italy.
Oh.
Ya, iko Kongo Kinshasa.
Na yeye yuko Kongo. Vipi, unaweza ukawapa salamu mbili tatu, labda wale pale kwenye wapo wanaweza
Nawasalimia sana, niko fier na sisi wote kwa hii kazi Mungu ametupatia.
mna kipaji kikubwa. Hiyo ni urithi kutoka kwa wazazi ama ni
Ni kipaji kabisa. Ni urisi iko sa ni urisi maki ni don ya famille. Kila wote wa famille yetu akiingia akisema ingie mwa hii kazi automatic inaingia mkichwa. Juu ni kama ni kitu kimoja umetupatia kama kipaji. Sasa sema kipaji yani.
Mungu huyo amewapa. Hongereni sana. Wengine bwana walibahatika kupata vipaji kama na hivi. Mtazamaji wa Power TV, pia na wewe ukihitaji njoo kwa Mama Bernadette atakufunza tena. Labda unatoza pesa nini kwa kufundisha, unalipiza?
Hapana, hii ni kitu ya komine.
Ni kitu ya komini imezaminiwa na oho.
Ya iko yangu. Mimi niko mtumishi.
Kwa hivyo hii hapa ni bure.
Ni bure. Komine ndio inajua binye nafanya mbele.
Oh. Kwa hivyo umedhaminiwa na commune mfanye kazi.
Mimi niko mfanyakazi wa commune, kisha na ni bure, unajua upe kisivera kila masomo ni bure, commune ndio najua shida inalipa mwenye anafanya ile kazi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay. Na kwa mwezi ama kwa ya, tuseme kwa mwezi ukisema kushona unaweza ukawa unashonea kama pesa ngapi hivi?
Na ile na iko privé.
Iko private. Kwa hivyo hauwezi ukaambia watu ni.
Na hapa niko privé.
Sasa kama wateja wanahitaji zaidi sana waje washone nguo zao kwako, na unasema kila kitu iko private, iko private. So
Kupitia namba ya simu tunaongea na atajua mambo yote.
aha. Na kuna klasi ambayo nimeiona ambayo imeanzishwa hapa maeneo ya ABF hapa Linköping, na wewe ndiye mwalimu ambaye unafunza pale.
Ndio mimi ndio nafunza na wanajikaza, na kuna videos moja waishafanya wametuma kwenye banki, nimeshapata msaada kwanza, Swedbank imejibia, nimepata 17,000 na kuna zingine banki bako process, tuko tunasubiri nao.
In process. Oh, vizuri sana. Kwa hivyo Swedbank imeamua kuwaunga mkono
Wameona gisi wanamke wanashona haraka, muda miezi 4 wanashona nguo wanavaa, wakasema wanapaswa kutusupport, tuko nafanya kitu nyo kama development.
development. Okay, kwa hivyo yani toka uanze kufunza hapa Sweden, hawa ndo wanafunzi wa kwanza ama
Ndio wanafunzi wa kwanza.
ndo wanafunzi wa kwanza? Na wako na miezi mingapi?
Tumeanza ilikuwa Septemba 23 Septemba
Aha. Oh, 23 Septemba, tarehe 23 Septemba mpaka saa hii.
mpaka sasa
Ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi?
hii mwaka jana.
Oho, mwaka jana. Na unaonekana ni mwalimu mtaalamu sana, kwa sababu kama ni kuanza Septemba mpaka hivi wanafunzi wameshaanza kushona vizuri, inaonekana ni mwalimu.
Wanaenda kabisa. Washaanza vaa nguo zao wenyewe, hata kufete wao wenyewe wamevaa nguo za wameshona.
Ya, niliona zaidi sana na ndio maana nilisema no, ni lazima nimtafute Mama Bernadette tupige story mbili tatu kwa sababu ya hivyo. Mtazamaji wa Power TV nakuambia ukae chonjo na pia uangalie kwenye sherehe ya wakina mama duniani, utaenda kuona nguo ambazo wakina mama walizishona hapa hapa Skäggetorp Linköping. Ndo mama huyu anapatikana anapofunzia wanafunzi wake. Kwa hivyo ukija hapa ukitafuta tu hapa Skäggetorp, ingia hapa Willys, kuna sehemu ameandika ABF, hapa ABF ndo utamkuta Mama Bernadette. Na pia ukipenda zaidi sana kumpata ama kama una nguo zako ambazo unahitaji zaidi sana kushonewa, libaya, ni libaya tu ama kuna style nyingi?
Modele zote, pantalo, suruali, modele yote inakuwa tu ni mtu apasha vaa.
Yeah.
Mimi najua, lakini hii suti ya wanaume ndio nimekataa kujifunza, suti ya wanaume tu.
Oh.
Mengine yote iliyobakia mimi nafanya.
Oh, kwa hivyo kama ni suti ndo hawezi, lakini kama una kitambaa chako unahitaji kushonewa suruali, mama yuko tayari. Kwa hivyo umekaribishwa kuja hapa Linköping. Labda watu wangependa kujua address ya nyumbani zaidi sana, labda ABF.
Address hapa BF.
Kwa hivyo akija tu ABF namba ya simu.
Namba ya simu tu.
Chukua namba ya simu hapo kwenye skrini yako umpigie Mama Bernadette ambaye anapatikana hapa maeneo ya Linköping, na ama ukifika Skäggetorp uliza kwa Mama Bernadette na mtoto atakupeleka pale, utaenda kufika kwake na atakushonea nguo nzuri zaidi sana. Ya Mama Bernadette, unaweza ukawaambieje wale watu ambao wanahitaji kujifunza maswala haya ya kushona ambao wako karibu kama Norrköping, kama Mjölby, kama hao watu unaweza ukawaambieje?
Kama wanataka kila kitu kujua ni bidii na kutaka. Ya, kama wanataka wakuja wajiunge na sisi wajifunze kushona. Tunashona tunajifunza mara pili kwa wiki. Leo siku ya pili na siku ya nne. Tunafaa tu saa 2.
Kwa hivyo mnafanya masaa mawili kwa kujifunza.
Lakini tunafika hapa saa 10:30 tunaanza panga mashini saa 11 tunaanza mpaka saa 1 usiku.
Oho, mpaka saa 1 usiku. Na siku gani na siku gani?
Maana saa mawili. Siku ya pili na siku ya nne.
Oh. Kwa hivyo Tuesday na Thursday mmekaribishwa hapa ABF kwa ajili ya kujifunza ushonaji kama unaishi maeneo ya karibu. Na vipi wale ambao wanaweza wakahitaji online course, unaweza ukawa pia unawafunza?
Haitawezekana, nina vitu mingi ya kufanya.
Oh.
Haitakuwa ngumu sana kwangu.
Oho.
Ukitaka niwashone itawezekana juu nikiangalia tu picha na mimi naangalia measurement, na mimi naangalia mesure inatoka exact.
Washone itaweza wezekana, lakini kusema wajifunze itawezekana juu wanaishi mbali. Lakini kwa washone itawezekana.
Okay. Asante mtazamaji wa Power TV ambao unazidi kutufuatilia kutoka maeneo tofauti tofauti. Tumekukaribisha uje kwa Mama Bernadette ambaye anapatikana maeneo ya Skäggetorp kwa ajili ya kazi ya kushona nguo, na kama unahitaji bwana, usilalelale tu kukaa nyumbani bila kujifunza. Ushonaji ni kitu cha muhimu na maana zaidi sana. Wapo ambao wameanza miezi 4 tu wameshaanza kukata nguo zao na kushona nguo zao.
Kuona mabibi yao za
So
unaona hivi wote tunafanya. Unaona iko mbili. Ikifanya inakuwa ngapi? Oh. Hii ni pata. Kisha tunafanya tuna repase kidogo, tunafanya hivi.
Narepase.
Tunakunja. Sasa kukunja ndio kwenye doublure inaanzia kupanda hilo. Vitu vile inaonekana chini mbaya. So mesure yake ni ngapi? Tunafanya hivi. Longueur total. Longueur total hapana kasizo. Nilikuwa sema mzuri kama kile kule kile kile kule kile.
Hiyo naweza nikakupigia baadaye nikitoka kwenye
No. Na jipe zote na ina watu ndani nje.
nani baadaye nikuoneshe.
Tunakamata burefu yake tunafanya 25 25.
Ushampima, ashapima.
Hii 25 iko total. Longueur total.
Hapa na hapa.
Yeah. Tunafanya hivi. Tunafanya hivi. Hatuna hata nini. Mazuri tunatumika malaki nini kufanya na. Sasa tunashuka hapa na 8.
Ndio kifua.
Kifua 8. Hii ni kifua.
Kutoka wapi na wapi?
Toka hapa burefu yote hii, burefu yote ndio hii.
Hapa. Huku ndo chini
Yote burefu yote ya blues yote kutoka hapa 25.
mpaka
Unaona? Kisha tunakamata hapa mpaka hapa 8. Tunaingia tena hapa mpaka hapa 8. Bo, kisha tunarudia tena totale yote ya burefu. Tunarudia mara pili. Kisha tunatosha hii 5 cm. Tunatosha hii. Unaona maana nini?
Hapa.
Hii ni burefu ya mikono.
Sote.
Mikono itakia complete. Completera. Tunaingia sasa hapa sasa ndio kutapata shingo sasa hapa.
Ya libaya.
Shingo. Shingo ndio hii tunaenda na 4. Ni matematiki eh?
Mm.
Tunaenda na 4. Shingo mko kavu tunaingia. Tunashuka hapa na 3. 4 3. Tunaingia sasa hivi. Hii ni makwapa. Tunakamata sasa kifua. Kifua yake iko na 36.
Panda hapa.
Acha na kwenda kupima nisha. Unaona hii 36 ndio hii. Tunaifanya hivi mara ngapi?
Nagamba mara mbili. Mara mbili.
Tunafanya hivi juu tunafanya hivi mara ngapi?
Mara nne.
Aha, tunaipata. Tunaingia sasa 8. Hii tunaacha hii ni nyama ile tunaachaka kama mtu ananepa na itatoka mkono. Tunaingia tumbo. Tumbo yake ni 32. Twende tu vile. 32. Na tunafanya hii mara pili. Tunafanya tunapata mara 4. Mara 4. Na hii ni tumbo yote ndio tuli mamoja. Hii ni kisusu. Iko na kisusu ya ngapi? 12.
Kisusu hii.
Kara tufanye 40 40 40 40.
Kisusu. Inye.
Na ni vile vile mara pili tunafanya mara mbona okay sawa.
Mara nne.
Tunafanya mara 4. Unaona? Ile video ya vérité tutatumia ba chef watuongeze mashine. Mara 4.
Mama shinga. Unakuwa naikata juu isikatale kuituma, isikatale kutuma tena
Telefoni yangu siogope, itatuma toko mrefu.
kupuika.
Telefoni yangu usiogope.
labda una cha kuongezea Mama Bernadette kuhusiana na kazi,
Nasema
labda una cha kuongezea kuambia wale watazamaji ama wateja ambao wanahitaji.
aha, nasema kwenye wenye wako karibu wakaribie pia wakuja wajifunze kazi. Nina hamu ya kuigabua watu mingi wajue, itakuwa Itakuwa fiere kwangu kuona si nimegabua kitu kikafaidika kati ya wanamke kichwani mwao.
Mama Bernadette, labda tungependa kufahamu una watoto wangapi kwa sasa?
Niko watoto wengi, watoto 5.
5. Okay. Wa mwisho ana miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Wow, asante sana. So mama ana mtoto wa miaka 2 sasa hivi na ni mke wa shemeji yetu kutoka mbali sana.
Ya, na niko mke wa mtu.
Yeah. Mke wa mtu. Kwa hivyo usifanye kuangalia hii interview ukasema no, pale labda na mimi no, huyu ni mke wa mtu, ni mke wa mtu bana. Sisi mwenyewe tutamheshimu kwa sababu ni mama yetu ambaye anapatikana hapa Linköping. Labda cha kumalizia tu, unaweza ukawa na lolote lile ambalo unaweza ukamalizia na kuambia watazamaji wa Power TV.
Nashukuru kwa nini naweza sema kwanza. Okay, nashukuru kwa interview. Na wale wote wanataka kuwa na mimi wenyewe karibu wakaribie. Ya, ile tu, ile tu.
Hiyo. Okay. Asante sana mtazamaji wa Power TV, tulikuwa tuko pamoja na wewe ambao ulikuwa unatufuatilia kwenye YouTube yako ama kwenye TV yako. Tulikuwa na mama Bernadette kwa siku ya leo. Amesema ya kwamba amewakaribisha nyote ambao mnahitaji kushona nguo ama kujifunza ushonaji, na pia kama una nguo zako karibu, namba hizo hapo chini, mpigie simu tu, utaenda kumpata tena bila tatizo. Piga simu kwa malipo mazuri zaidi sana, kwa bei nafuu. Uende ushonewe nguo yako kwa staili yoyote ile. Kama we ni mwanaume unahitaji suruali nzuri na shati
Na nitaongea kwa wale wanaishi nchi tofauti, nao wasiogope. Na mimi nashona hata wengine wanaishi nchi tofauti, Australia, Canada, Norvege. Picha tu mimi naona meziri yako, tunatumika na post.
Umesikia, hata kama unaishi Ufaransa, wapi, nchi yoyote Ulaya, hata Afrika, yani tuma video yako Afrika.
Nchi yote. Afrika hapana, kuna wataona.
Okay.
Hapa hapa Ulaya.
Hapa hapa Ulaya tu, nchi yoyote ile, tuma
Tunatumika na post.
DHL iko, tuma tu picha yako kwenye WhatsApp, chukua namba hiyo hapo, ingia WhatsApp, mtumie Mama Bernadette modele yako, na pia ataenda kukushonea nguo nzuri zaidi sana. Asante, ulikuwa nami Uwezo kutoka Power TV, na tulikuwa na guest wetu Mama Bernadette kutoka maeneo ya Linköping. Asante na Mungu azidi kubariki. Bye bye.
Bye.
Hey, yes.
Kanampendeza.
Modele, yes.
Wow. Kanampendeza kabisa.
Sasa ongea, ongea.
Ongea sasa.
Ninashukuru mwalimu wangu amenifundisha hapa, nimeshona gauni yangu, bado nina miezi 2 tu.
Usionyeshe pantalo baki tu.
Naona matunda ya mwalimu wangu. Namshukuru sana Mama Bernadette, Mungu ambariki.
Amen.